Naitwa Nasor Othman Khamis, ni mfanyakazi wa Wizara ya Kilimo kupitia idara ya umwagiliaji maji, idara ambayo inashughulika na mifumo ya umwagiliaji maji katika kuzalisha mazao mbalimbali. Kwa mfano kama hapa nilipo kuna zao hili la nyanya au tungule, tunatumia mfumo wa drip irrigation, yaani ni mfumo wa matone. Tunamwagilia hizi nyanya kwa kutumia mfumo wa matone. Na vile vile hapa kuna mahindi ambayo kuna aina mbili za mahindi. Aina moja ni zebra na nyingine ni tumbili. Pia tunatumia mfumo wa drip katika kumwagilia haya mazao. Tukiangalia kule kuna mazao ya nyanya, mabilingani, pilipili boga pamoja na cabbages. Zote zinatumia mfumo wa drip katika kumwagilia. Huku nyuma kuna mpunga ambao tunatumia mfumo wa majaluba au flood irrigation. Na pale kwenye mpunga tumetumia mfumo wa kilimo shadidi katika kupanda huo mpunga. Kilimo shadidi ni kile cha ambacho tunatumia mbegu kidogo, maji kidogo, lakini uzalishaji ni mkubwa. Ninaposema maji kidogo, maana yake ni kwamba tunaacha ardhi, tunapanda mpunga, tunaacha ardhi mpaka inakauka na tunarudishia maji mengine. Hiyo ndio maana ya maji kidogo. Tunaposema kwamba mbegu kidogo, katika ekari moja tunatumia kilo 2 mpaka 4 kupanda ekari moja, kwa sababu tunapanda mpunga mmoja ukiwa na umri wa siku 8 mpaka 12. Na tunaposema kwamba mavuno makubwa, ina maana kwamba tunachagua zile mbegu ambazo zinazalisha uzalishaji mkubwa. Hizo mbegu ni kwa mfano kama Saro, Super BC na kadhalika. Zina uwezo wa kuchepua, kutoa matila mengi ambayo ndio yanazalisha hiyo mbegu, amini zinazalisha huo uzalishaji mkubwa. Faida kubwa ya drip irrigation ni kwamba unamwagilia pale kwenye shina lenyewe saa, yaani kwa sababu mna tundu, hizi tundu wenyewe ndio hizi hapa. Kwa hivyo maji yanatumika kidogo pale pale ambapo pana ule mmea mwenyewe. Kwa hivyo maji yanatumika kwa ufanisi vizuri zaidi kulikoni njia nyingine.